Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ambavyo unaweza kutazama ni mahafali ya wanafunzi wa shule ya msingi na awali ya Al Wafa Islamic, lakini hapa pembeni yangu nipo na mkurugenzi wa kiwanda cha uzalishaji pamba kinachopatikana hapa mkoani Singida, Biosustain maarufu, na ambacho kinafanya kazi na kimetoa ajira nyingi sana kwa vijana. Lengo langu kubwa la kuzungumza naye hapa ni kuwa amekuwa ni miongoni mwa mdau mkubwa sana katika harakati za kuhuisha dini ya Kiislamu na maendeleo ya Uislamu katika jamii. Hivyo kwa upande wake tunataka kwenda kusikia mbali na kuhudhuria shule mbalimbali mahafali yao na nini, wao kama ofisi ya Biosustain, taasisi kubwa sana, imejipangaje kuhakikisha kwamba inatengeneza kituo kitakachokuja kuzalisha wataalamu wa Kiislamu, aidha ni shule ya awali au ya msingi au chuo, katika maendeleo ya dini ya Kiislamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine tufahamu majina yako.
Kwa jina naitwa Sajjad Gulam Haidar, ni mkurugenzi wa kiwanda cha pamba ambacho kinaitwa Biosustain Tanzania Limited.
Tumepata bahati ya kukutana nawe katika majambo mbalimbali ya Waislamu, lakini swali langu linalenga kuwa mbali na wewe kuweka mkono mwingi sana katika harakati za Kiislamu, je, ni lini sasa tutaiona Biosustain ikijisimamia kama taasisi ya kutengeneza vituo hivi vya kielimu ambavyo vitazalisha watu wa Kiislamu, tukiamini kwamba mna nguvu hiyo kufanya jambo hilo?
Inshallah, siwezi nikasema kwa sasa kwamba lini, lakini penye majaliwa inshallah, kwa sababu tumeanza kwenye misikiti, tumeanza kwenye madrasa, kwa hiyo tunaelekea kwenye mashule inshallah kwa baraka zake Mwenyezi.
Lakini kwa kumalizia, mmefanikiwa kujenga msikiti wa Masjid al-Madina, mmeupa jina, kwa kweli ni msikiti mkubwa sana kwa hapa Singida ambao kidogo una mandhari mazuri na unavutia kwa kweli. Pengine malengo makubwa hasa nje ya ibada na kila kitu katika msikiti ule ambayo mnayalenga zaidi kwa baadaye ni yapi?
Baada ya msikiti ule kuujenga, sasa hivi tunatizama inshallah penye majaliwa tunataka kujenga madrasa ambayo itaweza kuchukua watoto wengi. Tunaendelea na mchakato wa kupata ramani ili tuweze kujua katika madrasa ile itaweza kuchukua wanafunzi wangapi. Kwa hiyo inshallah ramani ikishapatikana tutaanza haraka sana ili kuweza kukamilisha ile swala.
Pengine kwa kumalizia kabisa, Mahaasin TV ni chombo cha Kiislamu ambacho kinaendeshwa na Waislamu wenyewe na nyinyi ndio wadau wa Kiislamu. Neno lako moja tu kwa Mahaasin TV na vijana hawa ambao wanafanya kazi ya kujitolea katika chombo hichi cha Mahaasin.
Mimi niseme nikishukuru hiki chombo kwa sababu kinahudhuria mahudhurio mengi ya kwao na kuchukua matukio mengi yanahusiana hususan kwenye mambo ya kidini. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tuwaombee kheri na baraka ili muweze kuendelea na tuhamasishe zaidi Waislamu wengine basi waweze kujitokeza pia kusaidia mambo kama haya.
Shukran sana, ni kushukuru sana mgeni wetu lakini pia kiongozi wetu. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa kiwanda cha pamba Bwana Sajjad Haidar, na hapa ndipo tunakoma kwa exclusive hii interview dakika chache ambayo tumezungumza nao. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea kupitia Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu.